Wake kutumia dawa ya kiasilia iliyoidhinishwa na mamlaka katika kuzuia maambukizi ya korona. Je, msimamo wa wizara hiyo kuhusu chanjo ya korona ni upi?
Kwa sasa wizara haina mpango wa kupokea chanjo ya corona au COVID-19 inayoripotiwa kuwepo na kutumika kwenye mataifa mengine.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba maradhi ya ukoma yanasemekana kuzuka tena na kuenea kwa haraka nchini Cameroon licha ya kutangazwa kuangamizwa kabisa miongo 2 iliyopita.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa na mwenzangu Mkamiti Kibayasi.
Timu ya wanasayansi wa shirika la afya duniani WHO inayochunguza chanzo cha virusi vya korona ambacho kiliibuka kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Hubei nchini mwishoni mwa mwaka 2019 wametembelea Jumatatu kituo cha kudhibiti magonjwa nchini humo ambacho kilikuwa na jukumu muhimu katika usimamizi wa mlipuko huo. China haikutoa maelezo yeyote kuhusu ziara ya timu hiyo kwenda kituo cha kudhibiti magonjwa cha mkoa Hubei. Mmoja wa wanasayansi katika timu hiyo, Peter Daszak, amewaambia waandishi wa habari kuwa mkutano ulikuwa mzuri na uliozaa matunda. Tangu timu ya WHO ilipowasili mwezi uliopita, wanasayansi hao pia wametembelea soko la samaki la Huanan ambalo lilihusishwa na kesi za COVID-19 na angalau moja ya hospitali huko Wuhan ambayo ilitoa huduma kwa baadhi ya wagonjwa wa kwanza wa korona. COVID-19 ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock amesema Jumatatu kesi 105 za aina mpya ya virusi vya korona vilivyogundulika kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini vimegundulika nchini humo na kesi 11 kati ya hizo hazina uhusiano wowote na safari za kimataifa. Akizungumza kutoka jengo la ofisi za serikali nchini humo, Hancock amesema maafisa wa afya wanapanga kuwafanyia majaribio watu 80,000 kutoka maeneo ya nchi nzima pamoja na kuwatenganisha ili kuzuia kusambaa kwa aina hiyo mpya ya virusi. Kiongozi huyo amesema kuongezeka kwa upimaji mpya kunalenga kwenye maeneo hayo mahala ambako aina mpya ya virusi iligunduliwa na kwamba matokeo ya kila kesi yanafuatiliwa kwa makini. Anasema maafisa wa afya kwa kushirikiana na serikali za mitaa wanaenda nyumba hadi nyumba kuwapima watu katika maeneo yao. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa Jumatatu amekaribisha kasha la kwanza la chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19 akisema kuwa ni fursa ya kwanza kuelekea kuangamiza janga hilo lililoelemea nchini Afrika Kusini. Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Ramaphosa aliyasema hayo wakati akiandamana na viongozi wengine wakuu serikalini kwenye uwanja wa ndege wa OR Tambo ili kupokea chanjo za AstraZeneca zilizotengenezwa na taasisi ya Serum ya India. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, chanjo hizo zitaanza kutolewa baada ya ukaguzi wa kati ya siku 10 na 14, zikianza na wahudumu wa afya ambao wameelemewa na hali ya sasa baada ya wimbi la pili la maambukizi kutokea nchini humo. Afrika Kusini inaongoza kwenye idadi ya maambukizi ya korona barani Afrika ikiwa na zaidi ya kesi milioni 1.4 na vifo 44 kufikia sasa tangu janga hilo lilipotokea. Kuanzia mwishoni mwa mwaka jana, Afrika Kusini imekuwa ikikabiliana na aina mpya ya virusi vya korona vimepatikana kwenye baadhi ya mataifa ya Amerika na Asia. Wakati huo huo, ripoti nyingine zinasema kuwa watu 11 nchini Uingereza wamepatikana kuwa na virusi vipya vya korona vilivyotangazwa Afrika Kusini licha ya kuwa hawajasafiri katika siku za karibuni, swala ambalo limepelekea upimaji wa watu wote kwenye maeneo walioko kama hatua ya kudhibiti kuenea kwake.
Mnaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, inayotangaza kutoka hapa Washington. Wataalamu wawili wa masuala ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wanatoa wito kwa Sudan kuwalinda waathirika wa ghasia za kijadi katika mkoa wa Darfur na kwamba wahusika wa ghasia hizo wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Takriban watu 163 waliuawa, 217 walijeruhiwa na 50,000 walikoseshwa makazi kufuatia makali kati ya makabila ya Kiarabu na yasiyo ya Kiarabu ya Masalit hapo Januari 16 na 17 huko West na South Darfur. Mapambano mengine ya Januari 18 kati ya jamii ya Rezighat na Falata huko South Darfur yanaripotiwa yalishuhudia mauaji mengine ya watu 72 ambapo 70 walijeruhiwa na familia 100 zilikoseshwa makazi. Katika taarifa ya Jumatatu, wataalamu hao pia wamesema walikuwa na wasiwasi mkubwa kwa watu waliokoseshwa makazi katika mkoa wa Darfur, hususan wale waliokimbia makazi yao kwa muda mrefu. Rais wa Marekani Joe Biden ameonyesha nia yake ya dhati ya kujiunga tena na mkataba wa nyuklia unaojulikana kama mpango wa pamoja wa utekelezaji JCPOA kama Tehran itasitisha ushaji wa uranium na kurudi kwenye majukumu yake chini ya makubaliano hayo. Utawala mpya katika White House pamoja na washirika wa Marekani huko Ulaya wanatumai kuwa mgogoro unaozidi kuongezeka unaweza kusitishwa na kwamba pande zote mbili zinaweza kushawishiwa zirudi kwenye meza ya mazungumzo. Mkataba wa nyuklia wa Iran wa mwaka 2015 ulipongezwa na watia saini wake wa wakati huo kama ushindi wa diplomasia ya ulimwengu, lakini shangwe hiyo ilikuwa ya muda mfupi. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump aliiondoa Marekani kwenye makubaliano hayo na aliweka vikwazo vikali vya uchumi wa Iran. Tehran ilijibu kwa kuongeza shughuli zake za urutubishaji wa nyuklia ikikaribia viwango vinavyohitajika kwa silaha za atomic.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka Washington DC. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Tanzania imewataka wananchi kuchukua tahadhari, ikiwemo matumizi ya dawa za tiba ya asili zilizothibitishwa na maabara ya mkemia mkuu wa serikali dhidi ya mlipuko wa awamu ya pili ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona unaoripotiwa kuenea kwa kasi katika nchi za jirani. Dina Chahali ametuandalia ripoti ifuatayo.
Akitoa ufafanuzi kwa wanahabari jijini Dodoma kuhusu kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa hayo na kwamba haipo tayari kupokea chanjo yoyote na badala yake wananchi watumie dawa za tiba zilizothibitishwa.
Kwa sasa wizara haina mpango wa kupokea chanjo ya corona au COVID-19 inayoripotiwa kuwepo na kutumika kwenye mataifa mengine. Ifahamike kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya inazo taratibu.